ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم. Tukiwa tunaendelea na darsa ya tafsiri ya Qur'ani, tungali tunaishi katika sura An-Nazi'at, na leo tutaondokea insha Allah katika aya kuanzia nambari 27 mpaka aya nambari 33. Baada an qassa ala al-mushrikina qasas Musa, baada ya Mwenyezi Mungu kusimulia juu ya washirikina visa vya Nabii Musa alayhi salam maa Firaun, pamoja na Firaun. Wa aumaa bihadha alqasas, na akaashiria Mwenyezi Mungu kwa kisa hiki ila annahum la yu'jizuna alladhi akhadha Firaun, kwamba wao Makuraishi hawataweza kabisa kumshinda yule ambaye amemtia mbaroni Firauni. Wanakala bihi, na akamuadhibisha. Waja'alahu ibratan lilbaqin, na akamfanya yeye Firauni ni mazingatio ya wale wengine watakaokuja baadaye au waliobaki. Na kwa kisa hicho vile vile, kama tulivyosema awali, wasalla bihi rasulahu, ikawa Mwenyezi Mungu amemliwaza kwa kisa hicho mjumbe wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hatta la yahzanu litakdhibi qaumihi lahu, ili asiwe na huzuni kwa sababu ya kukadhibishwa na watu wake, kwani walipita wenziwe kama yeye na walikadhibishwa kukadhibishwa kukubwa. Kisa kile basi kilikuwa na shabaha mbili. Shabaha ya kwanza ni kulinganisha kwa nguvu za Mwenyezi Mungu alipomtia mbaroni Firauni, zinaweza kulingana nguvu za Firauni za Makureshi. Basi Mwenyezi Mungu kama amemtia mbaroni Firauni, wao Makureshi ndiyo si lolote si chochote. Ndio asili ya kuletwa kisa kile, na wakiendelea na upuuzi ule ni kwamba Mwenyezi Mungu atawaangamiza kama alivyomwangamiza Firauni.
Halafu kisa vile vile kilikuwa kinamliwaza mtume wake Muhammad, asije akawa na dhiki, asije akawa mnyonge, asiwe na huzuni kwa yale matusi anayopambana nayo kwa watu wake, kwani Musa alipambana na matusi kuliko hayo. Basi analiwaza mtume wa Mwenyezi Mungu kwa kisa kile, wa adamu imanihim, na kwa sababu ya kukosekana kuamini kwao jamaa zake, bima jaahum bihi, kwa yale ambayo yeye Muhammad amekuja nayo kuwaletea. Akhadha yukhatibu munkari al-ba'th. Basi baada ya kisa kile, sasa Mwenyezi Mungu anarejea tena kwa mara nyingine kuwahutubia wale wanaokanusha jambo kubwa, jambo zito, jambo ambalo ndiyo lengo lake Mwenyezi Mungu kuwaweka viumbe katika ardhi hii, akawapa akili, akawapa masikio, akawapa macho, akawapelekea wajumbe maalum kusema nao, akawapa pamoja na wajumbe vitabu vyenye kubainisha sheria. Lengo kuu ni kwamba viumbe amewaweka katika ardhi hii hali ya kuwa anawajaribu, na ni kwamba siku moja atawataka, atawahisabu, watoe jawabu kwa yote ambayo kawaneemesha na wao walitumia vipi neema ile. Lengo kubwa ni jambo la kufufuliwa viumbe. Kuna viumbe wanakataa jambo hilo. Baada ya Mwenyezi Mungu kuleta kisa cha Musa na Firauni, basi anazikamatisha aya katika sura Naziati kwenye uhusiano ule ule unaoendelea. Asiyakaona msomaji mara akapata habari hii, mara kimekuja kisa cha Firauni, mara inakuja habari nyingine. Yale maneno kwa hakika yamesukana, yameungana, ni kitu kimoja katika sura hii. Tena maneno hayo yanatoka hata kwenye Sura An-Nabai, pamoja yamekuja mfululizo, maudhui yake ni ile ile. Sasa Mwenyezi Mungu anarejea tena kuwahutubia wale ambao wanakataa kufufuliwa, wa yunabbihuhum, na anawatanabahisha ila annahu la yanbaghi lahum, juu ya kwamba haifai kwa wao an yajhaluhu, kulikataa jambo hilo. Haikuelekea kabisa kwa binadamu mwenye akili kulikataa jambo hilo ambalo ni jepesi mno kwa Mwenyezi Mungu. Fa inna bi'athahum, kwa sababu jambo la kufufuliwa au viumbe hayyinun, ni jepesi zaidi, idha udhifa ila khalqi samawati, pindi likilinganishwa jambo la kufufuliwa wao likalinganishwa na kuumbwa kwa mbingu, itaonekana wazi wazi kwa kila mwenye akili kwamba kufufuliwa binadamu na majini ni jambo jepesi mno kuliko uumbaji wa mbingu. Allati, mbingu ambazo tadullu zinaonekana wazi wazi vile zilivyoumbwa, bihusni nidhamiha, kwa uzuri wa mpangilio wake, wa jalaliha, na matukufu yake mbingu hizo, ala hikmatin, juu ya hikma kubwa alionayo yule ambaye mubdaiha, aliozizusha bila ya kukopia pahala vitu vile, wa idhami qudratihi, na mbingu zile wazi wazi zinaonyesha ukubwa wa uwezo wake Mwenyezi Mungu, wa wasi' hikmatihi, na upana mrefu wa hikma yake Mwenyezi Mungu. Isitoshe, ikilinganishwa kufufuliwa viumbe mbali ya mbingu, wa ila khalqi al-ardhi, na hata katika kuumba kwa ardhi vile vile, alladhi, ardhi ni chombo ambacho dahaha, Mwenyezi Mungu amekikunjua akakitandaza, baadaha, baada ya kuumba hiyo ardhi, au baada ya kueleza kuumba kwa mbingu akaitaja tena ardhi vile vile, wajaalaha, na akaijalia hiyo ardhi muiddatan lisukna, ndiyo matayarisho maalum kwa ajili ya wale wanaoishi juu yake. Imetayarishwa vizuri kamili, hakuna kitu ambacho kimepungua katika ardhi ambacho viumbe watahitajia Mwenyezi Mungu amewanyima kamili. Wajaalaha muiddatan lisukna, na akaifanya ardhi ni kitu ambacho kimetayarishwa kwa ajili ya wakazi. Wahayyaa fiha, na akatayarisha Mwenyezi Mungu katika hiyo ardhi wasaila almaisha, vyombo mbalimbali vyenye kusababisha maisha yapatikane, lilinsani walhayawani, kwa ajili ya binadamu na wanyama. Fa akhraja minha almaa, Mwenyezi Mungu akatoa kwenye hiyo ardhi maji, alladhi bihi hayatu kulli shay'in, ambayo kwa msaada wa maji hayo ndiyo kinapatikana, ndio unapatikana uhai wa kila kitu. Wa ambata fiha nabata, na akaotesha Mwenyezi Mungu mimea katika hiyo ardhi, alladhi bihi qiwamu linsani walhayawani, mimea ni kitu ambacho ndo kisimamisho cha maisha kwa ajili ya binadamu na wanyama. Aya zimekuja kama ifuatavyo: a antum ashaddu khalqan, hivyo nyinyi binadamu, ikiwa wakati ule khitabu inawaelekea Makoreshi, ndivyo ndo aya zimeshuka kwa sababu ya kuwajibu wao waliosema ya kwamba aidha kunna idhaman nakhira qalu tilka idhan karratun khasira. Basi Mwenyezi Mungu baada ya kuleta kisa cha Musa na Firauni anarejesha tena maneno yale yale yaliyoanzia kwenye sura Naziati kwa kiapo kikubwa. Anasema a antum, hivyo nyinyi binadamu, kuanzia wale Makureishi waliompinga Muhammadi na hata wengine watakaoendelea kutokezea kulikataa jambo la kufufuliwa viumbe, wanajibiwa jawabu hii au wanaulizwa swala hili ila an takuma saa, viumbe wowote watakaotokezea mpaka kiyama kisimame. Si kama waliulizwa wajinga wa Kikureishi peke yao wasiojua kitu, bali suala hili wanaulizwa mpaka watu wenye fani mbalimbali, wakafikia katika teknolojia mpaka kwenda kutua mwezini, wakafikia katika teknolojia mpaka kuyafanya mambo ya kiajabu duniani kama matelevision, makompyuta na simu hizi za mobile. Kidude tu mtu sasa hivi anakuwa nacho mkononi mwake, anazungumza na mtu aliye mbali na yeye, huku akiwa ndani ya motokari yake au akiwa popote pale. Hata wale wanaofikia katika teknolojia hiyo, kama watakataa jambo la kwamba binadamu akishakufa Mwenyezi Mungu atamfufua, suala linalokuja ni kwamba a antum, hivyo nyinyi binadamu, ashaddu khalqan, ndiyo mmekuwa wagumu zaidi kuumbwa, hata mnaona itakuwa tabu kufufuliwa mara ya pili. Amisamau, au mbingu ndio kubwa zaidi? A antum ayuha nnasu, hivyo nyinyi enyi watu, waqad khuliqtum min ma'in mahin. Watu ndo nani? Watu nyinyi mnaosemeshwa, ilhali mmeumbwa kutokana na maji yaliyokuwa dhalili, dhalili kwa kila hali, dhalili katika uchafu, dhalili kwamba ni mepesi, haielekei kwamba atatoka kiumbe ndani yake katika maji hayo, bali maji hayo ndiyo yaliyosukuma ile mbegu ya uzazi ikenda ikayatuliza katika fuko maalum la mwanamke. Waqad khuliqtum min ma'in mahin. Maneno haya ni makubwa mno kwa wale ambao walikataa kwamba binadamu hatokani na maji dhalili, bali yeye amekuwa asili yake ni katika vijidudu vidogo vidogo viitwavyo cells vilivyoanzia kutokea baharini na baadaye vikaingia mpaka nchi kavu, hatimaye wakaonekana kama ni mfumo wa wanyama kama magorila, wanawaita wataalamu hao chimpanzi. Magorila kwa kule kuwa na tabia ya kuchupachupa na kuinuka inuka na kurukiarukia matunda mwituni, hatimaye akaonekana ni mtu binadamu anayekwenda kwa miguu miwili, na baadaye akaonekana ni binadamu mwenye akili, hata akawa anapanga mipango ya kujiwekea akiba, ya kufanyaje ya kufanyaje.
Hao walikanusha kabisa kwamba binadamu hatokani na Mwenyezi Mungu hakuumbwa, bali kafumka tu hivi. Mwenyezi Mungu amemtaja binadamu kwenye Qur'ani hali ya kuwa anazungumza na ulimwengu katika zama zozote, yani waqad khuliqtum min ma'in mahin. Atashindwaje Mwenyezi Mungu kukuumbeni, kukufufueni nyinyi, na sio kuumbwa tena mara ya pili, bali kukufufueni, kuumbwa mshaumbwa. Kama ilikuwa ni ugumu nyinyi, ilikuwa mkatae kuumbwa mara ya mwanzo, msikubali kufinyangika vile ambavyo Mwenyezi Mungu anataka nyinyi muwe. Tena min ma'in mahin, katika maji dhalili ndiyo nyinyi mmesababika kuja katika dunia hii. Dhiafan, maji yaliyokuwa dhaifu. Ajizina, tena hali yenu binadamu ni wenye kushindwa. La tamlikuna lianfusikum, hamwezi kujimilikishia hata katika mambo ya upande wa nafsi zenu wenyewe, naf'an wala dharra, si yale ya kujipelekea manfaa wala si yale ya kujiondolea madhara. Wakati huo nyinyi mlikuwa hamwezi kumiliki chochote. Sio pale mtu alipokuwa ni spam, bali hata kishakuwa tayari kwenye tumbo la mama yake hawezi kujimilikishia cha kujinufaisha wala kujidhuru. Sio tu kwamba alikuwa tumboni mwa mama yake, hata baada ya kutemwa vile vile akaja katika ardhi hii tayari kwa duniani, bado utapita muda mrefu kwa binadamu hawezi kujimilikishia ya kujinufaisha wala kujiondolea madhara, kaja dhalili kabisa. Wala mautan, na wala hamkuweza kujimilikishia mauti, wala hayatan, wala hamkuweza kujimilikishia uhai. Je, imekuwa kuumbwa kwenu nyinyi as'abu ibda'an, kugumu zaidi kuanzishwa kwa mara ya pili, wa inshaan, na kuanzishwa tena mara ya pili, am hadhihi samaa, au mbingu hii mnayoiona. Mwenyezi Mungu sasa anazungumza na walimwengu wenye akili, binadamu, na anawatajia kitu ambacho wanakiona kwa macho yao. Juu kuna dari, juu kuna vyombo ambapo kwa jina huitwa as-samaa. Samaa kwa hakika ni kila kilichoko juu ya binadamu, hata ile sakafu ya nyumba yake vile vile ni samaa. Kitanda chake chenye besera ambacho watu wamekiita samadari ni kutokana na kuwa kiko juu, zile besera zake ziko juu, ikaitwa jawabu yenye jina la samaa udari, yani nyumba iliyoko juu. Kile kitanda kimeitwa samadari kwa sababu kiko juu ya kichwa cha binadamu, na kila kilichoko juu ya binadamu huitwa as-samaa. Sio kwamba ile rangi ya buluu inayoonekana na binadamu aliyoko ardhini ndiyo mbingu iko katika sura ile. Mbingu kwa hakika ni jina la kitu kilichoko juu, hakijulikani mbingu ni kitu gani. Sio ile rangi ya buluu inayoonekana ndiyo mbingu yenyewe. Wataalamu wanasema rangi ya buluu ni mchanganyiko wa nuru mbalimbali iliyokutana ya jua na nyota na hivi na hivi, ikaweza kuchanganyika nuru ile mpaka ikafanya sura ya buluu kwa walioko ardhini. Lakini kitu gani hasa kilichoko huko juu kinacho mbingu hakijulikani, anajua yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu peke yake. Basi hivyo nyinyi binadamu, kwa suala hili, a antum ashaddu khalqan am as-samaa, nyinyi mmekuwa ashabu ibda'an, ashaddu khalqan ay ashabu ibda'an, wagumu zaidi kuletwa nyinyi upya, wa insha'an, na kuanzishwa tena mara ya pili. Am hadhihi samaa, au ngumu zaidi ni hizi mbingu, allati tarauna khalqaha, ambazo nyinyi mnaliona umbo lake vile lilivyokaa, wa badi'a tarkibiha, na ile namna yake ya kukaliana kwake zile mbingu kwa mujibu wa uoni wa macho tu nyinyi mnavyoona huko juu, ni katika namna mpya isiyowezekana na binadamu yoyote kwamba aliwahi kufanya kitu kama hicho, ikawa mmekizoea sana kwamba hichi ndio kama kile cha Marekani.
Mbingu hii ndo ile ile hata Mrusi vile vile alikuwa nayo sura kama hii, na ikaonekana jua na mwezi na hivi na hivi kafanya. Ni kwamba wabadia tarkibiha, na upya wa mkaliano wake kitu hicho, wa adhamati sha'niha, na ukubwa wa jambo lake. Mwenyezi Mungu ameiwacha mbingu hiyo kwa waja wake iwe ni hoja kubwa sana kila wakati kwenye Qur'ani. Mwenyezi Mungu katika hoja ya kufufua viumbe akhira, utaona anahitaja mbingu na ardhi. Hata katika hoja ya kuwepo yeye Mwenyezi Mungu huwa mara nyingi anasema inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Katika kuthibitisha Mwenyezi Mungu nguvu zake, uwezo wake, ilmu yake, mara nyingi hurekebisha mbingu itazameni, ndio mtajua Mwenyezi Mungu uwezo wake mkubwa alionao na ilmu yake na kila kitu chake. Kwa hivyo innakum, hakika nyinyi binadamu, hususan hapa wanasemeshwa wale ambao wanakataa jambo la kufufuliwa baada ya kufa. La tanazauna, hamtoweza kubisha, fi annaha ashaddu minkum khalqan, kwamba hizo mbingu ni ngumu zaidi kuumbwa kuliko nyinyi. Hii hamwezi kubisha binadamu. Wa maa dhalika, na pamoja na ugumu huo wa mbingu, basi lam najiz an ibdaiha, sisi hatukushindwa kuzianzisha hizo bila ya kuwepo yoyote ambaye kawahi kufanya mwanzo. Fakaifa tadhunnuna, basi vipi mnadhani wanadamu, anna nu'jizu, ya kwamba sisi tutashindwa, an i'adatikum, juu ya kutokana na kukurejesheni tena nyinyi, baada mautikum, baada ya mauti yenu. Yurshidu idhalika qawluhu, na hayo yanazidi kutolewa mwangaza zaidi kwenye tamko lake jingine Mwenyezi Mungu aliposema la khalqu samawati wal ardi, wallahi kuumbwa kwa mbingu na ardhi, akbaru min khalqi nnasi, ni kukubwa zaidi kuliko kuumbwa kwa watu. Walakinna akthara nnasi la ya'lamun, lakini watu wengi hawajui mambo, wanajionea kila kitu rahisi tu, ni kusema maneno tu mtu kwamba itakuwaje mtu avurugike kaburini na hivi na hivi, alafu atakuwa tena la khalqu samawati. Kipimo ni kwamba mbingu itizame. Wewe nani na mbingu? Wewe ni kutokana na maji dhalili. Mbingu hujui Mwenyezi Mungu ameumba kwa material gani. Kuna vyombo vinaning'inia angani, na kwa msaada wa vyombo hivyo nyinyi ndo mnaweza mkapitisha uhai wenu katika ardhi hii. Vyombo ambavyo hichi kidude mnachokaa nyinyi ndani yake dunia, ardhi, basi kuna baadhi ya vyombo vyenye kuning'inia angani. Hichi kidude hichi cha ardhi hichi kinaweza kutumbukia katika kimoja tu katika vyombo hivyo mara milioni, mara milioni 2, mara milioni 3, au mara zisizojulikana idadi yake. Ardhi zimetumbukia chungu nzima katika chombo kimoja. Kwa hivyo haya mambo ya kusema la khalqu samawati wal ardi akbar min khalqi nnasi, hii ilikuwa ni maneno yanayoingia sikio la kwanza na kutokea la pili kwa Makureshi wajinga. Lakini muujiza wa Qur'ani ni kwamba ni maneno ya Mwenyezi Mungu kwa uhakika, yamesemwa tokea zama za ujinga na yanadumu kusemwa hata katika zama za taaluma. Mwenyezi Mungu amejua kama kuna watu watatokezea watachezea anga kama mchezo, na Mwenyezi Mungu amedhalilisha anga lichezewe. Wasakhara lakum ma fi samawati wa ma fi al-ardi jami'an minhu, na amedhalilisha Mwenyezi Mungu yaliyoko juu huko angani na katika ardhi yote. Kutokana na yeye Mwenyezi Mungu amekudhalilishieni muyachezee. Hii labda itakuonyesheni dalili kwamba Mwenyezi Mungu yupo na aloyasema yote ni kweli. Kajua Mwenyezi Mungu kwamba watu watachezea anga na halafu wafike mpaka kutua kwenye mwezi watu. Hapo ndipo watapomjua Mwenyezi Mungu ni nani. Aliposema la khalqu samawati, wallahi kuumba kwa mbingu Akbaru ni kukubwa zaidi, min khalqi nnasi, kuliko kuumbwa kwa watu. Kwa hakika yale hawawezi kuyatambua Makoresho, wanajionea kama ni maneno tu yamesemwa tu, lakini sasa wataalamu wanaokwenda juu ndo wanajua ya kwamba kweli kuumba kwa mbingu ni kukubwa mno, kukubwa mno. Mara nyingine Mwenyezi Mungu aseme wasamai dhatil buruji, na hapa kwa mbingu yenye majengo makubwa makubwa ya midude ya nyota. Na hapa hivyo. Na katika kiapo hichi, katika aya nyingine imekuja wa innahu laqasamun law ta'lamuna azim, na kwa hakika hicho ni kiapo, laiti mngelikuwa mnajua Mwenyezi Mungu ameapia nini kuvitaja vitu vya juu hivyo, mngejua kwamba ni kiapo kikubwa. Kwa sababu kimeapiwa kitu gani? Fala uqsimu bimawaqi'i nujumi, basi nnaapa kuziapia nyota ambazo zichwazo, ikifika alfajiri hazipo tena. Nimeapa kwa kiapo hichi kwa sababu vitu vikubwa vimetajwa. Wa innahu laqasamun, na kwa hakika hicho ni kiapo, lau taalamuna, laiti mngelikuwa mnajua, adhimu, ni kikubwa mno. Ndiyo maana a antum ashaddu khalqan, hivyo nyinyi binadamu ndo mmekuwa gumu zaidi kuumbwa, amisamau au mbingu? Mbingu bwana. Na kama watu takakitako waanze kupata kujua kuna nini juu hapo, bila shaka hawatopika kabisa kumnasibisha binadamu na chombo chochote kilichoko juu kimoja tu, wachilia mbali mbingu nzima, wachilia mbali zote zilizokwenda na kwenda tena sabaa samawati tibaka, ni katika hii samaa dunia peke yake, tena kwa vitu vya upuuzi vilivyopambiwa samaa dunia, sio vitu vingine vya miujiza, ni vile vilivyopambiwa tu samaa dunia. Walaqad zayyana samaa dunya bimasabiha, hapa pana masabiha tu. Kwenye samaa dunia pana vijitaa vinawaka tu kumuika katika ardhi, masabiha tu. Lakini huko juu huko ndo kuna mambo ya ajabu, ajabu kubwa mno. Basi binadamu hawezi kulingana yeye mmoja na mamilioni ya binadamu tokea kuumba kwa mbingu na ulimwengu wote, binadamu wakusanywe pamoja wote hawatoweza kabisa kulinganishwa nguvu zao na nguvu ya chombo kimoja tu cha jua, kimoja tu ambacho kiko mbali na ardhi kiasi cha maili 93 milioni. Binadamu wanapata habari zao, wanaipata habari yake jua linafanya kazi gani katika ardhi. Jua, kwa jua hilo leo wataalamu wanaweza kuitumia nguvu yake mpaka kutengeneza calculating machine yenye kwenda kwa nguvu ya jua. Kwa nguvu ya jua leo watu wanatumia majiko ya kupikia kwa nguvu ya jua. Kwa nguvu ya jua kuna baadhi ya motokari zinakwenda bila petroli, zinatumia nguvu ya jua. La khalqu samawati akbaru min khalqi nnasi. Basi waache upuuzi binadamu, kuumbwa kwa mbingu hicho ni chombo kimoja tu, hatujafika hata katika samau thania wa thalitha wa rabia wa khamisa wa sabia, ni katika space iliyoko hapo hapo, yani vitu vinaning'inia tu karibu, tena vimepambwa tu, imetiwa sura tu kwa ajili ya kupendeza. Wazayyannaha linnadhirin, tumeipamba kwa ajili ya watizamao, wakitizama juu wafurahi. Isiwe mtu anashtuka kuangalia mambo ya kutishatisha, dunia singelikalika, imezibwa zibwa kidogo ile anga kwa ajili ya wakaaji ardhini, imepambwa pambwa kwa watizamao, wakitizama anapimwa binadamu atatoa jawabu gani? Pengine amejibu tu kibubusa, kasukuma tu. Aidha kunna idhaman nakhira qalu tilka idhan kara, pengine mtu akutumia akili kasema tu. Mwenyezi Mungu hana haraka naye, anamuelimisha, anamwambia sikiliza kwanza, ma tara fi khalqi rrahmani min tafawuti, wewe binadamu hutoweza katika uumbaji wa Mwenyezi Mungu kuona doa lolote. Aya hii imekuja baada ya Mwenyezi Mungu kusema alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa, Hapa sasa kakunjua kutaja idadi ya mbingu zilizokaa kwa tabaka moja baada ya moja, saba. Na katika uumbaji huo, ma tara fi khalqi rahmani, hutoweza wewe katika uumbaji wa Mwenyezi Mungu kuona min tofauti, tofauti yoyote ya makosa. Farji albasara, hebu fanya kurejesha rejesha macho yako kila wakati, kila wakati, tizama tizama, kweli hamna makosa? Mbona kuna ufa pahala fulani? Jiulize, hamna kosa kweli? Mbona kuna uoza pahala fulani? Mbona inaonekana kuna vuja vuja pahala fulani? Mbona inaonekana rangi yake imechakaa chakaa, inahitaji pale kwa rangi nyingine? Matara na kuchallenge mja wangu kukwambia huwezi kuona fi khalqi rahmani min tofauti, katika uumbaji wa Mwenyezi Mungu mwenye rehema nyingi, tofauti yoyote ya makosa. Farji'i albasara, basi rejesha jicho lako mara nyingi nyingi. Hal tara min futur, je, umeweza kuona kosa lolote lile? Thumma rji'i albasara karrataini, kisha rejesha tena jicho lako mara mbili mbili, mara milioni mbili, mara kadha wa kadha. Thumma rji'i albasara karrataini yanqalib ilaika albasaru, isipokuwa litarejea kwako mwenyewe jicho lako khasian wa huwa hasir, limehizika, linaona haya, halikuweza kugundua makosa na limechoka taabani, isipokuwa limeshuhudia kwamba la ilaha illa Allah. Ikiwa litatoa jawabu jicho au litatoa jawabu, kwa hakika litarejea limechoka na linaona haya, hazikuweza kuona kabisa makosa katika uumbaji wa Mwenyezi Mungu mwenye rehema nyingi. A antum ashaddu khalqan, hivyo nyinyi viumbe binadamu ndo mmekuwa wagumu zaidi kuumbwa, hata mnakataa kufufuliwa. Amisamau au mbingu. Wa qauluhu taala, na vile vile inaashiriwa kwenye Qur'ani tena tamko jingine la Mwenyezi Mungu aliposema awalaisa alladhi khalaqa as-samawati wal arda, hivyo hajakuwa yule aliyeumba mbingu na ardhi. Awalaisa alladhi khalaqa as-samawati wal arda, kashika pale pale Mwenyezi Mungu mbingu na ardhi. Hivyo hajakuwa yule aliyeumba mbingu na ardhi biqadiri, awe ni muweza ala an yakhluqa mithlahum, juu ya kuumba viumbe mfano wao baada ya kuwafisha. Je, hatakuwa muweza huyo? Bala, kwa nini isiwe? Wa huwa al-khallaqul alim, na yeye hali ya kuwa sifa yake ni muumbaji anayejua mamilioni mangapi ya binadamu kawaweka katika ardhi, anajua kila aliyemfisha anafisha kwa hisabu, anapoleta analeta kwa hisabu. Qad alimna ma tanqusu al-ardu minhum, na waliozikwa makaburini sisi tunajua ni kitu gani ardhi imepunguza katika miili yao, kwamba sasa hivi huu ni mwaka wa 40, limebakia bufuru peke yake la kichwa, ile skeletani yote ishavurugika. Mwenyezi Mungu anajua. Na katika bufuru hilo sasa hivi kitu kadhaa kadhaa kinakwenda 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 mpaka imekuwa tena ardhi tupu, hakuna mfupa wowote. Qad alimna ma tanqusu al-ardu minhum wa indana, na kwetu sisi kitabun hafidh, kuna daftari lenye kuhifadhi kila kitu. Wa fi hadha, na katika aya hizi au katika suala hili, a antum ashaddu khalqan am as-samau, at-taqri'a, Mwenyezi Mungu anatumia tamko la takria la kuzishtua nyoyo zao, watawbih, na kuwafedhehesha kwamba ni viumbe waliokuwa hawakutumia akili zao kabisa. Yaani hapo ni fedheha, binadamu anaonekana tu hivyo, ilmu yote alionayo ile na watu kumtegemea, profesa mzima anasomesha chuo kikuu, yeye ni lecturer na hivi na hivi na briefcase mkononi, anakataa kwamba binadamu hatafufuliwa. Suala lile linapokuja, kwa hakika wale wenye akili timamu wanapata kuwaona hawana maana baadhi ya viumbe katika ardhi na ilmu zote walizonazo. Ukitaka kumjua binadamu kwamba ana maana au hana maana, Ni pale anapoyakataa mambo ya Mwenyezi Mungu, Mola wake aliyemuumba akamkatalia mambo yake, pale unamtoa maanani binadamu hana maana, hata kama ana ilmu kiasi gani. Ilmu yake ilikuwa imuonyeshe zaidi kwa Mwenyezi Mungu. Innama yakhsha Allaha min ibadihi ulama, kwa sababu mwenyewe Mwenyezi Mungu anasema kwa hakika wanaoweza kumwogopa Mwenyezi Mungu sana ni katika waja wake wasomi. Sasa msomi ilmu imempelekea kumkataa muumbaji, ama pale kwa hakika bila amekuwa hana maana. Wa fi hadha min at-taqri'i wat-tawbihi ma la yakhfa, ni fedheha ambayo haifichikani. Hapa wazi wazi unamjua binadamu kafilisika kimawazo alipokataa jambo lolote miongoni mwa mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameahidi kuyafanya. Wa baada an ashara ila idhami khalqi samawati, na baada ya Mwenyezi Mungu kuashiria kwenye suala hili, antum ashaddu khalqan am as-samaa, kuhusu ukubwa wa kuumbwa kwa mbingu, ijmalan, kijumla, kataja mbingu kijumla, antum ashaddu khalqan am as-samaa kijumla. Baada ya kuitaja mbingu kijumla, sharaa yubayinu dhalika tafsilan, sasa anakuja katika kubainisha kidogo kidogo, sehemu sehemu, kitu kimoja kimoja. Huenda ile kutajiwa mbingu baadhi ya watu hawawezi kujua, hawana elimu ya kuendea huko, wakikaa ardhini huko wanajionea mambo tu kule juu, hawana elimu nayo. Ni wachache sana katika viumbe wa Mwenyezi Mungu ambao wakitajiwa mbingu wataweza kumultiply akili zao kufikiria juu kuna nini, hizi sayari ni kitu gani, zinaleta faida gani kwa mwanadamu, ukubwa wake, mwendo wake, manufaa yake. Wengine hawajui. Mwenyezi Mungu sasa akaingia kuchambua kitu kimoja kimoja, faqala, akaanza kusema, basi kama akili hazijaja bado, kwamba nakuulizeni nyinyi ni wagumu zaidi kuumba au mbingu? Bana, hizo mbingu sisi tumezijenga na ugumu wake wote ulio. Rafaa samkaha, kisha Mwenyezi Mungu akanyanyua juu ule ukubwa wake zenyewe hizo mbingu, fasawaha, na akaziweka sawa sawa. Ai yani dhamma ajzaaha, amekusanya Mwenyezi Mungu sehemu zake mbalimbali hiyo mbingu, almutafarriqa, ambayo mwanzo ilikuwa ni vitu viko mbalimbali, kavikusanya. Warabataha, na akavifunga pamoja, bima yumsikuha, tena kavifunga kwa mkamatano wa ajabu, mkamatano wa gravity, nguvu maalum ya mvutano, kila kimoja kinakamatana na mwenziwe hali ya kuwa ni vitu mbalimbali. Tena wakati vimekamatana, wa kullun fi falakin yasbahun, kila chombo kimoja kimo katika galaxy maalum kinaelea. Washamsu tajri, na jua nalo linakwenda, limustaqarrin laha, safari yake inakuwa ndefu mpaka kufikia kwenye kituo chake. Na likifika kwenye kituo chake, yani baada ya mwaka mmoja, jua linaomba idhini kwa Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nipe tena ruksa nianze safari kwa mwaka mwingine. Na Mwenyezi Mungu madamu kiama bado hulipa idhini, nenda bado jua, sasa anza safari yako nyingine. Limustaqarrin laha dhalika taqdiru. Bwana, katika mambo hayo ya sayari ndio penye uwezo mkubwa, makadirio makubwa ya hisabati yamefanywa na kupimwa nguvu za mvutano, na baada ya masaa mangapi sehemu fulani ya dunia uingie usiku, baada ya masaa mangapi sehemu nyingine uingie mchana. Dhalika takdiru. Bwana, katika mambo hayo kuna makadirio makubwa ya nani kafanya? Yupi mathematician mkubwa sana alokadiria? Al-Aziz, mwenye nguvu, Al-Alim, mjuzi. Walqamara, na mwezi nao vile vile, qaddarnahu manazila, tumeukadiria kuwa na vipimo maalum. Kila siku unaingia kwenye manazil moja, ukitoka katika nyota zilizojipanga kama namna ya nge, unaingia tena mwezi katika chombo chengine, Kuna sura kama ya hanta hivi, binadamu muwindaji. Ukitoka hapo unaingia pahala pengine, kuna nyota imefanya kama simba hivi. Alimradi vikimalizika vituo 28, mwezi unakuwa sighted tayari, ndio mwezi mmoja umekwisha. Ama utakuwa sighted katika 29 au 30 yake. Walqamara qaddarnahu manazila, na unapomaliza vituo 28 hata ada kalurjuni alqadim, unafika kurejea kama shaparara la mtende iliyokuwa jembamba sana, huwezi kuona, na inadumu pale kwenye anga kiasi cha dakika 7 tu, ikiwa mwezi mpungufu, taabu mtu kuona. Kalurjuni alqadim. La shamsu yanbaghi laha, maajabu yaliyopo katika mwendo wote wa sayari hizo na nguvu za mvutano zilizoko juu, halidiriki jua antudrika alqamara, kuufikia mwezi ukauharibia mwendo wake. Wala lailu sabiqu nahari, wala hata siku moja haikutokezea usiku kuutangulia mchana kwa spidi. Na ilhali wa kullun fi falakin yasbahun, kila kimoja katika vyombo vya sayari kiko katika gurudumu lake vinaelea. Kwa hivyo aliposema Mwenyezi Mungu banaha, ameijenga mbingu, basi hapa dhamma ajzaaha, kujenga kwenyewe ni kudra kubwa, sio kutafuta mafundi wa washi. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, jambo lake Mwenyezi Mungu anapotaka liwe ni kuliamrisha kuwa, basi huwa. Fa subhana alladhi, utakatifu ni wake. Maana hapo mambo ya ajabu akija kwenye Qur'ani sharti iingie subhana, maana ajabu tupu hizo hapo. Fa subhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in, basi kutakasika ni kwake yeye Mwenyezi Mungu ambaye kwenye mikono yake ndiyo kwenye ufalme wa kila kitu. Wa ilaihi turjaun, na kwake yeye nyinyi viumbe nyote mtarejeshwa. Dhamma ajzaa, amekusanya Mwenyezi Mungu sehemu zake za hizo juu, almutafarriqa, zilizokuwa mbalimbali, warabataha, na akazifunga pamoja, bima yumsikuha, kwa nguvu maalum za kuzuia zisitafanyike, hatta hasala an jamiiha, mpaka akavifanya vyote kwa pamoja, binyatan wahidatan, kama ni jengo moja linaonekana, kila kitu kinakwenda kama ni kitu kimoja. Faqad abdaa, kwa hakika Mwenyezi Mungu ameanzisha katika namna mpya kabisa isiyopatikana kwa yoyote yule, khalq as-samaa, khalq al-kawakib, uumbaji wa nyota. Wajaala kulla kawkabin, na akajalia Mwenyezi Mungu kila nyota moja, minha, katika hizo nyota nyingi, ala nisbatin min al-akhari, inakuwa na mnasaba wa mwingine. Kwa zile nguvu za mvutano, kila kimoja kinapeleka nguvu maalum kwa chenziwe, halafu imekuwa yamefanyika nguvu ya mbingu moja, na sayari zinakwenda kwa mpango na spidi mbalimbali, mizunguko mbalimbali, imekuwa kama ni kitu kimoja kinaelea. Wajaala likulli minha, na akajalia kila kitu miongoni mwa nyota hizo, kila moja, ma yumsikuhu min madarihi, fi madarihi, kitu cha kukizuia. Kila kitu kina kitu chake maalum cha kukizuia. Hii nyota moja inapata nguvu maalum ya gravity kutoka katika nyota ya mbali kabisa. Nguvu ile ifika pale, basi hii nyota haina tabu yote, haitikisiki, haianguki, haipuruchuki. Ndiyo Mwenyezi Mungu akasema kwenye aya nyingine ya Qur'an, inna Allaha yumsiku samawati wal arda an tazula, Mwenyezi Mungu amezuia mbingu na ardhi visiondoke. Mzuio wenyewe usije ukadhania kwamba kakaa kitako kama hivi ulivyo wewe, mbabe mwenye miraba minne kifua na mikono miwili kazuia hivi. La, ni amri ya kun fayakun. Ameweka gravity, ameweka nguvu ya mvutano. Kila chombo kimoja kinakitegemea kwenye nguvu ya mwenziwe. Sasa smaku ile, mambo ya ajabu kabisa, ni hisabu zilizokuwa za ajabu kabisa. Kila kimoja kinafikisha nguvu yake pahala fulani kwa spidi hiyo, kwa masafa hayo, kwa kima hicho, na ikawa kila kitu kinaonekana kwamba ni kitu kimoja. Huwezi kujua kama ni mtawanyiko wa vitu vingi. Wala in zalata, akasema tena Mwenyezi Mungu katika aya hiyo, Na kama vitaondoka vitu hivyo mbingu na ardhi, kama Mwenyezi Mungu ataondosha nguvu ya mvutano ile mara moja, basi dunia ni kubasti tu kwa juu na chini. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu akawawekea waumini vipindi vya kumtaja yeye katika nyakati ambazo ima itakuwa jua kabla ya kuchomoza kuingia kwa alfajiri, maana umepita ufalme wa Mwenyezi Mungu mkubwa mno. Pale kwa mwenye akili ni kwamba ende akamtaje Mola wake, akasome Qur'an, akasujudu, akirukuu, akiitadili, akiomba, kwa sababu umepita ufalme wa Mwenyezi Mungu mkubwa mno. Aache mtu kutoka denda mpaka jua lichomoze. Umepita ufalme wa Mwenyezi Mungu mkubwa mno, na kama si ufalme huo, akiachia Mwenyezi Mungu uwezo wake pale, basi kila kitu kinagongana, kutakuwa na collision kubwa sana yaumul qiyama, maana kila chombo kinakwenda kwa spidi ya kutia wazimu. Ardhi inakwenda kwa spidi ya kumaliza siku 300 kama na 65 hivi, mwaka mzima umekwisha. Saa 24 siku ishapotea, saa 12 jua limezama. Ni spidi ya ajabu kabisa. Sasa ukisikia alfajiri imeingia maadhira ya ardhini, basi umepita ufalme wa Mwenyezi Mungu mkubwa, na kwamba kiyama bado, na wewe uhai kabisa, mzima kabisa, basi kamtaje Mwenyezi Mungu. Jua likishatenguka katikati ya utosi mchana adhuhuri, iwe mja wewe muumini ushafika zamani msikitini, unangojea sala ya jamaa, kwani ulipita ufalme wa Mwenyezi Mungu mkubwa, hata jua likaweza kutenguka katikati ya utosi likamili upande wa magharibi. Na hivyo hivyo ikiingia alasiri, basi jua lishapoteza saiti, lishakuja na hali ya hewa nyingine katika ardhi. Palikuwa mchana hapakaliki barazani, ilikuwa shida, joto kubwa mno. Sasa la asiri jua inaonekana kama limeponga kidogo, na watu wataenjoy kidogo ule ujioni ubaridi wake. Wako wengine wanakwenda kwenye riadha, wako wengine watakaenda kwa barazani wacheze karata. Saa 6 mchana walikuwa hathubutu. Jua likishazama magharibi, mumtaje Mwenyezi Mungu vile vile, kwa sababu unapita ufalme wa Mwenyezi Mungu mkubwa sana katika kuendesha ili gurudumu la vyombo hivi. Basi wajaala likullin minha, akajaalia Mwenyezi Mungu kila moja katika vyombo hivyo vilivyoko juu, ma yumsikuhu, kila kimoja kina kitu maalum kilichokizuia, fi madarihi, katika ule mzunguko wake, hatta kana min majmu'iha, mpaka ikawa kutokana na mkusanyiko wa vyombo hivyo, ma yushbihu albinaa, imekuwa sura yake kama inavyoshabihiana na jengo moja tu la nyumba. Wa huwa ma nusammihi bisamai, na hili ndio jina tunaita leo kuwa ni mbingu. Imekuwa kama ni kitu kimoja kilichoko juu. Waqad jaalaha, na Mwenyezi Mungu amejaalia hizo mbingu dhahibatan, kuwa ni zenye kuondoka, fil uluwi, katika kwenda kwake juu, suudan, kila wakati yaongezeka kupanda juu zaidi tu. Wasamaa banainaha biaidin wa inna lamusiun, na mbingu tumeziumba sisi kwa kudra yetu, ya nguvu yetu, ya mkono wetu wa kudra, na sisi ni wenye kuipa wasaa kila wakati tuiongezea kwenda juu zaidi. Aantum ashaddu khalqan am as-sama'u banaha rafa'a samkaha, Mwenyezi Mungu kainyanyulia juu toka zamani na kila wakati yaendelea. Hutopaa wewe ila unajiona kama uko ardhini pale pale tu. Kila ukipeleka macho juu, baada ya kwenda mamilioni ya mameli ya juu, wajiona ukwenda popote bado. Wa inna la musiun, na sisi ni wenye kuipa wasaa mbingu kila wakati. Huo ni ufalme uliokuwa hauna mwingine. Wa adlaha mawdhi'an, na akaiwekea uadilifu wa pahala, kula juz'in minha fi mawdhi'ihi, kila kifungu kina pahala pake, alladhi yastahiquhu, ambacho kinamstahikia, wa yahsunu an yakuna fihi, na imekuwa ni uzuri kabisa pahala kitu hicho kukaa pahala hapo, hakikukaa kwa fujo au si kama kimeingia kwa bahati mbaya. Kuna baadhi ya vyombo vya juu angani, wale waliohusika na mambo astronomy, wataalamu wa nyota, wanashangaa kuna vitu vinachomoza vipya vipya hawajapata kuviona bado, wala hawajui waite nyota hii jina lake nini.
Ndo kwanza vimo katika safari tokea kuumbwa, ndo kwanza vinatokeza katika anga la dunia, vipya kabisa kabisa. Kila siku kuna mambo ya ajabu ajabu ajabu. Kula yaumin huwa fi sha'ni, kila siku Mwenyezi Mungu yumo katika kuleta jambo jipya jipya tu. Hii mbingu basi linganisha binadamu na wewe, antum ashaddu khalqan. Usitoe jawabu kibubusa tu, usiseme kwamba hawa Waislamu au kuamini dini ni mambo ya ideology ya kipumbavu. Mtu baada ya kufa kuamini kwamba atafufuliwa, halafu kuna moto, kuna pepo. Hii ni fikra ya kipumbavu kabisa isiyoleta maendeleo yoyote kibinadamu. Kwa hivyo watu wakazusha fikra kama hizo na wakaonekana ni wataalamu, wakaonekana wapewe kazi ya kusomesha watu duniani katika mauniversity makubwa makubwa, wakapewa dhamana ya kwamba wao ndo watakuwa wazungumzaji wazuri kuwazungumzia wale binadamu wadogo wadogo, vijana wanaoinukia, wanafaa kupewa falsafa zao. Hawezi kutumika akili vyema. Suala liliyopo ni kwamba ifikirieni mbingu, halafu mjifikirie nyinyi, yupi mgumu zaidi kuumbwa? Wa aghtasha lailaha wa akhraja duhaha, ay wajaala lailaha mudhliman. Aghtasha lailaha, akaufanya Mwenyezi Mungu usiku wake kuwa na kiza, kaufunikia giza usiku kwa hikma maalum, kwa lengo maalum. Bimaghibi kawakibiha, kwa sababu ya kule kupotea baadhi ya nyota zake za mchana zilizotoa nuru kali, zikipotea zile basi usiku unaingia giza. Wa abraza naharaha, na akautolea mwangaza mkubwa mchana wake. Wa abara ani nahari biduha, na Mwenyezi Mungu akaabir, katumia maneno ya mchana kwa kuitwa duha. Wa akhraja duhaha, anasema akautolea mchana wake, yani mchana kaupa jina la mwangaza. Liannahu ashrafu awqatihi, kwa sababu huo mchana ndiyo katika wakati wake mtukufu zaidi, wa atyabuha, na ndiyo mzuri zaidi kuutizama. Usiku upendezi, na kama si vitu vya kuwakawaka hivi tunawakawaka hizi taa zetu msikitini hizi na nje na hivi na hivi, usiku ungelikuwa mbaya sana saa kama hizi. Na hayo tunayashuhudia punde tu katika siku za kuzimwa zimwa taa upuuzi, tunaona usiku unakuwa ni kututia unyonge, mtu tena hataki kutoka nyumbani kwake, kuna tisha nje vibaya, kumekaa vibaya. Kwa hivyo ule mchana akaupa jina kwa kuutajia mwangaza, wa akhraja duhaha, kwa sababu ule ni wakati wake mtukufu katika nyakati za dunia, na ndo mzuri wake kuliko usiku. Usiku haupendezi, usiku umepambwa na hizi taa zetu, lakini kama si hivi mulikapo vimekaa hivi, usiku unachukiza, haupendezi. Utaogopa kutoka hapa na pale, duka liko pale, unafanya mashauri kwenda dukani. Na haya kwa mbali, watu wanaokaa vijijini tu kwa hala ambapo hakuna umeme, ukishaingia usiku basi furaha yote ya mchana ile ishajikunja kwa binadamu. Sasa inabaki kila mmoja kwenye kibanda chake. Sasa usiku unatisha, vinyama vya hatari havionekani, kila kitu kinakuwa kibaya usiku. Masafa ya hapo na hapo mtu anamtaabisha, hawezi kutoka. Wafihi, na ndani yake, minantiashi larwahi, huo mchana ndo inapatikana kuhuika kwa roho, roho inachangamka. Kukisha pambazuka tu, mtizame binadamu namna alivyochangamka, huyu anakwenda huku, huyu anakwenda huku, magari mtindo mmoja, baskeli, kwenda kwa miguu. Lakini saa kama hizi mambo yashajikunja bwana, hakuna pirika pirika za magari wala nini. Hata katika hizo dunia ambazo kila wakati watu wako katika starehe zao, si usiku si mchana. Uongo, uingiapo usiku mambo yanabadilika, na kama sikuupamba ulimwengu kwa taa zao zile, basi usiku unatisha. Ma laisa fi sairiha, furaha ambayo ya roho inapatikana pale ambapo haipatikani katika nyakati nyingine isipokuwa mchana. Wataaqaba al-laila wan-nahar, Mwenyezi Mungu akafanya vipishane usiku na mchana, wa ikhtilafu al-fusul, Na kubadilika kwa miongo, mara baridi, mara joto, mara hivi, mara hivi, mara jua la asubuhi liko hivi, mara jua la mchana liko hivi, jua la jioni liko hivi, ukiingia usiku hewa ishabadilika. Wa ikhtilafu alfusuli tabia, na akaweka Mwenyezi Mungu tofauti ya miongo kuanzia ya kutwa na ile miongo ya season, baada ya kila kipindi fulani yenye kufuatana. Liharakati baadhi sayarati, hii ni kutokana na mtikisiko wa baadhi ya nyota hizi ziendazo. Yuhayiu larda, inaitayarisha ardhi, lisukna wa man thamma qala, kwa ajili ya wakaa. Hii yote ni kwa kuiandaa ardhi Mwenyezi Mungu kwa ajili ya wale wakaazi wasichoke, wasitaabike pahala ambapo wanapita maisha yao. Basi Mwenyezi Mungu kawekea hivi na hivi, hakuwawekea jua la mchana ndiyo maisha yao yote iwe vile. La, asubuhi lianze vingine, mchana lije vingine, jioni likae vingine. Mara baada ya miezi mitatu wanapambana na joto kali, baada ya hapo wapate takhfifu kidogo, inakuja hali ya hewa ya spring, si joto si baridi, halafu wanapata baridi kali. Hawapigi baridi ya moja kwa moja ya spidi moja. Hata huko Europe kuna wakati maalum zinapungua pungua baridi, inakuja hali nyingine, na kuna wakati snow inaganda mpaka kwenye milango, watu wanapata tabu ya maisha. Laiti Mwenyezi Mungu angeweka mambo yale sarmadan, ikiwa usiku sarmadan ila yaumil qiyama, ikiwa mchana sarmadan ila yaumil qiyama. Qul ara'aytum in ja'ala Allahu lakum an-nahara aw al-layla sarmadan ila yaumil qiyama man ilahun ghayru Allahi ya'tikum bilaylin taskununa fihi au man ilahun ghayru Allahi ya'tikum bidhiya'in. Ingelikuwa ni mchana wa moja kwa moja, jua kali tu, nani mnafikiri nyinyi Mola mwingine angekuleteeni usiku wa kupumzika au mchana ambao mtapata mwangaza ndani yake? Vitu vyote hivi vinakuja katika suala moja, a antum ashaddu khalqan, hivyo nyinyi ndio mmekuwa gumu zaidi kuumbwa, amisamau au mbingu? Mwenyezi Mungu anaichambua mbingu kimoja kimoja. Kwanza kaitaja kwa in general, kijumla, halafu anataja yale aliyoyafanya huko angani, aghtasha lailaha wa akhraja duhaha, halafu wal arda ba'da dhalika dahaha, na ardhi baada ya hapo akaikunjua Mwenyezi Mungu, akaitandaza Mwenyezi Mungu na kuipooza, kuifanya itokane na moto. Ai yani wamahada al-ardha, akaitandaza Mwenyezi Mungu ardhi baada dhalika, baada ya hapo, wabasataha, na akaitandika kwa kuikunjua vizuri, lisukna, kwa ajili ya wale wakazi wake wa ardhini wasipate tabu kuishi kwenye ardhi, hali ya kuwa mwanzo wake ilikuwa si kitu kilichoonyesha kimetandikwa vizuri hivi, ilikuwa kimekaa vibaya vibaya. Lisukna, kwa ajili ya wakazi, wa sairu nnasi, na kwa ajili ya kupata kwenda watu, wal an'ami, na wanyama, alaiha, juu yake ardhi. Kaikunjua Mwenyezi Mungu, kaitandaza Mwenyezi Mungu ardhi kwa ajili ya wakazi wa ardhini na kwa ajili ya kupata kwenda binadamu na wanyama wao kwenye ardhi. Waqad kanat makhluqa, na hiyo ardhi ilikuwa ni kiumbe kilichokhulukiwa, ghaira madhuwatin, si chenye kutandazwa na kukunjuliwa, kabla dhalika, kabla ya hapo ilikuwa si hivyo. Fala tukhalifu hadhihi alaya, aya hii kusema kwamba wal ardha ba'da dhalika dahaha, na ardhi baada hizo mbingu akaikunjua na kuitandaza, haiendi kinyume aya hii ma jaa fi surati Sajda, na aya nyingine iliyokuja katika sura Hamimu Sajda, Mwenyezi Mungu aliposema fi qawlihi a innakum latakfuruna billadhi khalaqa al-ardha fi yawmayn. Katika aya hiyo Mwenyezi Mungu akaitaja ardhi mwanzo na baadaye mbingu. Hapa Mwenyezi Mungu kataja mbingu mwanzo na baadaye ardhi. Hakuna contradiction katika aya mbili hizi, ila itaka mtu kutuliza akili yake na kuifahamu Qur'ani vizuri. Wengine watababaika waone hapa imekuja hivi, hapo hivi. Yote hayo Mwenyezi Mungu mmoja peke yake ni mwelezaji. Hakuna kupingana baina aya hii na ile iliyosema.